Kumekuwa na miradi ambayo imekuwa ikisuasua muda mrefu. Miradi hayo iko mingi, lakini iliyokuwa mingi inasuasua sana ni miradi miwili. Ni mradi wa Lindi na mradi wa Kigoma. Mradi huu wa Lindi ni mradi wa kuwapelekea wananchi wa Lindi maji safi na salama. Lindi kuna changamoto kubwa. Na kufahamu hilo, serikali imepeleka mradi na pesa ipo, lakini utekelezaji wa mradi umekuwa ukisuasua kwa muda mrefu. Ni jambo la kusikitisha. Serikali inapeleka hela, lakini mkandarasi mwenyewe hafanyi kazi yake inayostahili. Mradi wa Lindi unajengwa na mkandarasi ambaye anaitwa Overseas Infrastructure Alliance. Huyu ni kutoka Mumbai, India. Nasema maji yanatoka, lakini kuna kazi hajazikamilisha. Kazi ya kwanza ambayo hajakamilisha, kama nilivyosema, mradi ule una sehemu ya maji safi na maji taka. Kwenye maji taka hajapeleka gari la kuchukulia maji taka. Ujenzi wa barabara kwenye mitambo pale patakiwa ujenzi wa barabara haujakamilika. Ukuta kwa ajili ya mitambo ile iliyoko pale Lindi haujakamilika. Kuna mfumo wa automation baina ya pampu ziliko na kwenye mfumo wa kutibu maji. Sasa hivi kinachofanyika, mtu anawasha kwa mkono alafu tunapigana bwana zima bwana washa. Hiyo haikubaliki. Kunatakiwa kuwe na mfumo wa automatic system ambayo yenyewe pampu zinajiwasha na kujizima kutokana na maji yanavyokuwa kwenye matangi. Sasa hiyo yote hajakamilika na mambo mengi mengi hajakamilisha. Kwa vile tumeamua mkandarasi huyu tuweze kumterminate au kumsimamisha kuanzia sasa. Wa pili ni mkandarasi anayefanya kazi huko kwenye mradi wa Kigoma ambaye yeye anaitwa Spincon Service Limited. Na mkandarasi huyu vile vile alianza kazi tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2013 na alipewa miezi 24, na baada hapo akaongezewa muda mpaka Disemba mwaka 2015, lakini mpaka leo hii tulipofika naye hajamaliza kazi kimkataba. Hali ikoje Kigoma? Maji yanatoka, lakini kuna kazi kimkataba mkandarasi alitakiwa azikamilishe. Na kazi kwa upande wa mradi wa Kigoma ambao haijakamilika ni ile ya kutengeneza intake au kitekeo au kichoteo kule maji unakochukua. Alitengeneza cha mwanzo lakini kiliharibika kwa sababu hakutengeneza kitaalamu vizuri. Sasa na pale ameshindwa kuifanya kazi hiyo. Tumeongea na yeye, mimi mwenyewe nimeongea naye mara nyingi kumsaidia ili amalize hiyo kazi, lakini ameshindwa. Wakandarasi wote hawa wawili wameshindwa kwa sababu wamefilisika, uwezo hawana, na ndiyo sababu kubwa ya kufilisika. Kama tungalifanya utafiti huko nyuma, tungalijua wakandarasi hawa hawana uwezo na tusingaliwapa kazi. Lakini ndio imeshatokea sasa, lazima tuende mbele. Kwa vile makandarasi wote hawa wawili tumewaondoa kwenye site na tunaendelea na utaratibu mwingine wa kupata mkandarasi mwingine au wakandarasi wengine watakaofanya kazi hiyo. Hatua zinazofuata sasa. Baada ya kusitishwa mkataba huu, nimeagiza mambo yafuatayo yafanyike. Kwanza, tuandikie barua au tuandike barua kwa Benki ya India, Bank of India, ya kuitaka ishikilie ile retention money, yani ishikilie ile bond guarantee yetu, waizuie. Na tumefanya hivyo hivyo kwa kupitia mfadhili wa KfW ambaye ndio anafadhili miradi yote kwa mkopo nafuu, na yeye ashikilie ile pesa iliyowekwa kwenye bond kule ili tuweze kuipata. Jengine ambayo nimeagiza kufanyika makubaliano au makabidhiano ya kazi, handover. Makandarasi wako pale, lazima sasa kuja utaratibu wa kukabidhiana ili waondoke vile pale, waondoe na vitu vyao ambavyo hatuvihitaji, ili waje watu wengine wafanye kazi hiyo waweze kumaliza. Jambo jingine ambalo nimeelekeza, mkandarasi ameondoka, sasa kazi inayofuata ni kuhakikisha tunaleta makandarasi wapya ili hizi kazi ndogo ndogo zilizobakia lazima ziweze kumalizika ili tuendelee mbele. Na kazi hiyo zimeanza kufanyika, kutengeneza tender document au makabrasha zabuni, ili sasa tuweze kuendelea mbele, tuhakikishe kwamba tunapata wakandarasi wengine wazuri. Nitumie fursa hii kwanza kuagiza wataalamu wetu wa wizara.
Makandarasi ambao wote hawana sifa kama hawa, lazima sasa tuhakikishe kwamba hatuwapi kazi tena kwenye wizara hii au sehemu nyingine yote ya wizara. Na makandarasi hao ambao tumewafuta kwenye kazi ile, lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe. Ninaamini na ninategemea kwamba bodi ya makandarasi itachukua sheria kwenye makandarasi hao wawili. Huwezi kuendelea makandarasi ambao wamekuwepo kwenye site kwa muda, wamepoteza muda, wamepoteza pesa za Tanzania, lakini leo tunawaachia hivi hivi. Tumewafuta, lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Pia naagiza kuwa makandarasi aliye mundani, tuna taratibu wa makandarasi ambao mkandarasi mmoja ana miradi lakini hafanyi kazi yake vizuri na tunampa miradi kila pahala. Sasa nawaagiza wataalamu wangu, na hii nimeisema sana, kwamba mkandarasi yoyote ambaye ana mradi pengine zaidi ya miwili na amefikia chini ya 90% tusimpe kazi tena.